Tusikilize maneno kutoka kwa referee.
Protect yourself all round of your fight. Obey my command all round of your fight. Any question? If no question, I wish you the good fight. Shake the hands.
It's a show time. Pambano la round 8, round ya kwanza.
Showtime, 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 showtime ni Twaha Kasimu mtoto wa Morogoro dhidi ya Alick Mwenda kijana kutoka huyu ni kijana ama ni mzee? Maana miaka 41
Legend, legend.
katika michezo tayari ni mkongwe, huwezi kusema ni kijana.
Legend, moja kati ya bondia ambaye alhamdulillah nilifanikiwa kwenda kwake Morogoro, nilienda nikafanya naye mahojiano.
Okay.
Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, jamaa anafanya sana mazoezi. Katika eneo ambalo anaishi kuna mlima hivi umepanda juu, anakwambia jioni huwa anakimbia, anatoka kama saa 10 anarejea saa 12, takriban masaa 3 anafanya makimbizi. Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye anajua nini anafanya cha kwanza, lakini ni icon ya mchezo wa ngumi. Ukiwataja wale mabondia top top, huwezi kuacha kumtaja huyu hapa.
Twaha Kiduku.
Ndio Twaha Kasim Kiduku, fahari ya Morogoro. Ni moja kati ya bondia ambaye amefanya makubwa. Ukimzungumzia Twaha Kiduku unamzungumzia Sulemani Kidunda, wakina Thomas Mashali, wote hawa ni mabondia ambao wana rekodi, wana historia nzuri ya mchezo wa masumbwi hapa nchini Tanzania.
Na hii ni raundi ya kwanza inamkutanisha Twaha Kiduku, mlingoti chuma, bendera chuma. Twaha Kiduku ni miongoni mwa bondia ambaye anapenda kucheza na ring, anatembea sana na ring.
Shosho.
Alafu ni bondia ambaye ni mtulivu, akili nyingi, mentality kama tulivyoshuhudia kwa Asemale. Kwa hiyo ambacho natarajia kukiona kwa Twaha Kiduku, kama unavyoona, natarajia kuona body punching nyingi sana kwa sababu ye ni mfupi. Kwa hiyo zile nikiangalia tumbo la mpinzani wake ni nahisi kama ni tumbo ambalo halijakomaa sana. Hizi mbavu changa hizi natarajia kuziona Twaha Kiduku akizipiga sana, na hii itamfanya amnyongonyeshe ili aweze kuscore na kushinda ili pambano.
Ni miezi miwili tumepita kabla ya kucheza tena hivi leo. Alicheza dhidi ya Malawi Limbani Lano, Twaha Kasim Kiduku akafanikiwa kuweza kuondoka na ushindi katika pointi. Leo anakutana na changamoto nyingine ya mwamba huyu ambaye anaitwa Alick Mwenda. Alick Mwenda of course ni raia wa nchi ya Malawi kwa mara nyingine tena anakutana na Malawi mwingine. Kwa hiyo endapo atashinda pambano hili atakuwa amewapiga wa Malawi kwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni bondia mwingine ambaye kwenye michuano ama kwenye michezo ya kimataifa ana uzoefu mkubwa na huenda leo akatupa game time nzuri ya kumtazama baada ya miezi miwili kupita.
Na hapa tunawazungumzia bondia nambari 3 kutoka Malawi kwa maana ya Alick Mwenda na bondia nambari 2 kutoka Tanzania Twaha Kasimu maarufu kama Kiduku. Orthodox stance ni hiyo, ni stance ya Twaha Kiduku, lakini kwa upande wa Alick Mwenda naye pia ni orthodox stance, lakini tofauti ya miaka kati ya hawa mabondia wawili ni miaka 8. Miaka 41 kwa upande wa Alick Mwenda, wakati Twaha Kiduku miaka 33.
Of course. ana miaka 33. Sahihi.
Twaha Kiduku ni miongoni mwa mabondia ambao ni watulivu sana, hapendi kusumbuliwa kwenye kufight. Yeye anataka box to box, box to box fight, njoo tupigane, no kukumbatiana, no kukimbiana.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, ni mtu ambaye anapenda sana kuscore, kukimbia, kuchagua angle, mtulivu, mentality na akili ni nyingi sana kwake. Natarajia kuona boxing ambayo itavutia sana kwa sababu miongoni mwa mapambano ambayo utayashuhudia kwa Twaha Kiduku ni fight, ni box to box fighting. Kwa hiyo tarajia kuona pambano zuri ambalo litavutia wengi sana.
Karibu sana kama upo karibu na maeneo ya viwanja vya Posta hapa Kijitonyama, basi hujachelewa kwa sababu ndio kwanza kumekucha, tuko hapa sana. Lakini kwa wale ambao upo katika majumba yenu, kwa maana nyumbani kwenu mmepumzika baada ya mizunguko mingi, basi mnaruhusiwa kufungulia channel namba 416 katika TV3 Sports kwenye kisimbuzi cha Azam, kwenye kisimbuzi cha StarTimes ni channel ya TV3.